Mpaka sasa. Sasa nini tumefanya jeshi la polisi mpaka sasa? Kuanzia ile tarehe 5 ya pikipiki ya kwanza ilipo bodaboda ilipoibiwa kule Kunguru Afubiki pale Pasua, tumefanya operation kali sana mjini Moshi hapa, na tumeshapata pikipiki 20 mpaka sasa hivi na watuhumiwa wako 9. Kati ya hao watuhumiwa 9, mmoja ni miongoni mwa waliohusika kwenye tukio mojawapo la kunyang'anya pikipiki. Ikumbukwe kwamba pikipiki ambazo ziliporwa ni 2 na tumeshapata mtuhumiwa mmoja, tumempata usiku wa kuamkia leo tarehe 9, na tunaendelea kumhoji. Tunaendelea vizuri kwa sababu anatutajia mtandao wao na tutaukomesha kabisa. Labda nitoe wito kwa wakazi wa mji wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Suala la wizi wa pikipiki hili ni swala ambalo halikubaliki, ni uhalifu. Ni uhalifu. Hawa vijana wanaojishughulisha na biashara ya bodaboda, ile ni ajira. Sasa unapomnyang'anya pikipiki yake alafu unamjeruhi, na pikipiki hizi unakuta zinaenda nchi jirani, wanapola kwa taarifa zilizopo zinaenda nchi jirani. Sasa ni vitendo ambavyo hatutakubaliana navyo. Polisi mkoa wa Kilimanjaro tutapambana navyo, na hizi pikipiki 20 tunaendelea kuzichambua sasa. Kati ya hizo tumeshabaini pikipiki 6 ni za wizi, na tunaendelea kufanya hivyo operation hii mpaka hapo tutakapoona hali imetulia tena. Niseme kwamba wizi haulipi, na hawa bodaboda waacheni wafanye biashara yao, kwa sababu ndio ajira yao. Sasa tunapowakatiza kufanya biashara yao na ndio ajira yao, tutawasababishia waingie kwenye makundi au waangukie kwenye makundi ambayo sio sahihi sana, kiasi kwamba wajihusishe na uhalifu. Lakini wito kwa bodaboda wenyewe, bodaboda nimeongea nao katika vikundi maeneo tofauti tofauti, nimekuwa nawaelekeza kwamba kama mtu anakukodi, unakuta labda mtu anakukodi saa 3 saa 4 usiku, anakuambia nipeleke maili 6,